Sahlan wa marhaba, tunaendelea na Sema na Citizen, na sasa hii leo tuko katika msikiti wa Al-Huda katika eneo la South B hapa jijini Nairobi, ambapo tuko tunaangazia tu Ijumaa hii ya pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani inamaanisha nini hasa kwa Waislamu, na vile vile kabisa tuko katika kumi la pili ama siku 10 za katikati ya mwezi huu wa Ramadhani, ikiwa ni ina makumi matatu, kumi la kwanza, la pili na la tatu, ambazo tutakuwa tunaangaziwa hapa katika msikiti huu wa Al-Huda ambapo tuko kwa sasa, na sasa tutakuwa tunajumuika na Sheikh Abdul Latif ambaye atakuwa anatuchanganulia tu. Kwanza kabisa shukran sana kwa kuweza kusema nasi hapa katika Sema na Citizen. Alafu la pili ni kwamba Ijumaa ya pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhan unamaanisha nini haswa?
Naam, bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu. Shukran kwa Citizen kuja hapa leo na kujadili masala ya Ramadhan. Ramadhan ni mwezi mtukufu, mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu, mwezi wa Waislamu wanafunga. Na kama ambavyo mitume wengine pia walifunga, Nabii Ibrahim alikuwa anafunga, Nabii Musa alikuwa anafunga, Nabii Daud alikuwa anafunga, na mitume wengine pia walikuwa wanafunga na wafuasi wao pia walikuwa wanafunga. Kufunga si kutofunga mtu kujizuia kutokula na kunywa peke yake au kukutana na ahli yake kimwili, lakini kufunga ulimi wake, usiseme uongo, usidanganye watu, yafunge macho yake, asiangalie mambo ambayo hafai kuangalia, mikono yake ifunge isifike pale ambapo haitaki kufika na kadhalika.
Naam.
Kufunga ni katika kushare, yule ambaye yuko nacho ashare na yule ambaye hana. Ni mwezi wa kusameheana. Mwenyezi Mungu anatusamehe kabla hajatusamehe, taka na sisi pia tusameheane. Alafu kuna siku ya Ijumaa. Ijumaa ndio idi ya au sikukuu ya wiki, na hasatan ikiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, fadhila zake na thawabu zake na uzito wake unakuwa ni mkubwa zaidi. Ndio utaona kuwa Waislamu wameanza kuingia msikitini kuanzia mapema, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mtu kujihesabia nafsi yake, kujifanyia self accountability, self assessment.
Naam.
Ndio utaona kuwa watu wamekaa ndani ya msikiti, wametulia, wanaomba Mola wao aliyoyafanya katika mwaka mzima, anaomba msamaha na kadhalika. Alafu kuna kumi la kwanza, la pili na la tatu. Baadhi ya maulama, Mwenyezi Mungu awarehemu, wamesema kuwa kumi la kwanza ni kumi la maghfira, yani kuomba msamaha. Kumi la rahma, rahma ndio.
Kumi la Rahma, naam.
Utaona kuwa watu wanapeana vyakula kwa wingi sehemu tofauti tofauti. Kuna watu ambao wanafuturishana pamoja, wengine ni chakula ambacho hakijapikwa, dry food, wanapeleka majumbani kwa wajane, kwa maskini, kwa mayatima, ili na wao pia wapate kufuturu kwa vizuri.
Naam.
Wengine wanapika hot meals, watu wanakuja kufuturu pamoja, misikiti yote inajaa watu wakifuturu pamoja, irrespective ya huyu atoka wapi, huyu ni tajiri, huyu maskini na kadhalika. Utaona kuwa wote wametandika, wote wanakula pamoja.
Pamoja. Naam.
Kwa hivyo kumi la kwanza la rahma, la pili wanasema kuwa ni maghfir, la msamaha. Ndio utaona kuwa Waislamu wamekuja msikitini mapema, wanaomba msamaha. Mtu anajua vile alivyofanya na kuna siri baina yako na Mola wako.
Naam. Naam.
Kwa hivyo unakuja mapema, unamwomba Mwenyezi Mungu akusamehe yaliyopita, kama vile pia sisi kwa sisi tunatakaniwa tusameheane. Saa nyingine katika muamala, biashara, jirani na kadhalika, mmoja anateleza na anamkosea mwenzake na kadhalika kwenye kazini na kadhalika.
Naam.
Kwa hivyo ni wakati wa kusameheana. Na kusameheana ni two way traffic. Mimi nakuomba wewe msamaha, wewe unisamehe na mimi pia nikusamehe, na tuishi kwa vizuri, Coexist kwa vizuri, to tolerate kila mmoja mwenzake na kadhalika.
Naam.
Naam.
Na katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tumeona kuna baadhi ya nyongeza tu ya sala ambazo zinafanyika mbali na sala tano ambazo zimefaradhishwa kwa Muislamu, kuna sala ambazo huwa zinafuatiliza. Juma lililopita tulipokuwa na Rashid Abdalla kule katika msikiti wa Jamia tuliweza kueleza tarawih ambaye tukasema kwamba ni sala ambazo inafuata swala ya jioni ile ya Isha. Tutarajie nini katika kumi la pili la Ramadhan ama Ramadhani ikiendelea kushika kasi?
Naam.
Kutakuwa na vipindi vingine vya sala ambazo wasiokuwa Waislamu labda watakuwa wanaona Waislamu wakiingia msikitini usiku, watarajie nini?
Ndio. Katika mwezi wa Ramadhani kuna swala za ziada ambazo haziko katika siku za kawaida. Nazo zinaswaliwa usiku. Inaitwa swala ya tarawih. Swala ya tarawih inakuja baada ya swala ya Isha. Tuseme kwa Nairobi, tuseme kama kuanzia saa 2:30 oso mpaka takriban saa 4 kasorobo, saa 4 kwa muda huu. Lakini katika kumi la mwisho sasa kutakuwa na ziada juu ya ziada. Kutakuwa na swala ya tarawih na pia tena usiku tena zaidi tuseme kama saa 8 saa 9 kutakuwa na swala nyingine inaitwa tahajjud. Ni swala ambayo saa ile kuna utulivu katika mji, katika ardhi, kuna tranquility na peace of mind.
Naam.
Waja wa Mwenyezi Mungu wanasimama kumwomba Mwenyezi Mungu awarehemu, awaruzuku, awasamehe na kadhalika.
Naam.
So katika usiku wa tatu, the third part of the night, Waislamu wanasimama kumwomba Mola wao kila mahitaji ambao wanahitaji.
Naam.
Kuna mwingine hana kazi anaomba kazi, mwingine yuko na kazi pengine pato analopata halimtoshi anaomba zaidi, mwingine hana mke anaomba mke, mwingine yuko na mke ana watoto anaomba watoto na kadhalika. Kila mtu ana mahitaji yake tofauti tofauti. Mwingine ni mgonjwa, mwingine ni mzima, lakini yule mzima hana kazi, yule ana kazi ni mgonjwa, mwingine hana mke, yuko na mke hana mtoto na kadhalika.
Naam.
Kwa hivyo kila mtu ana mahitaji tofauti tofauti, kila mmoja anamwelekea Mola wake kumwomba hasatan katika masiku haya. Kwa hivyo ndio utasikia kuwa viongozi wa Kiislamu wanaomba ipatikane security na kadhalika, kwa sababu Waislamu wanakwenda kuomba
Naam.
usiku wa manane na kadhalika.
Na pia inakuwa ni wakati wa kuombea taifa ama amani katika taifa naendelee.
Ndio. Exactly, kabisa kabisa kabisa. Naam. Kwa sababu taifa ambalo liko na amani ndio watu wanaweza kufanya kazi, wakulima waweza kulima, chakula kikapatikana, economy ikienda juu na kadhalika.
Naam.
Lakini kama pahali hakuna kazi, hata kuabudu utaabudu vizuri kukiwa kuna amani. Kukiwa hakuna amani, au mtu hawezi kwenda msikitini, hawezi kutoka kwenda kanisani na kadhalika.
Naam.
Naam.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo mambo yanavyotarajiwa kuwepo katika kumi hili la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhan na hadi katika mwisho wa Ramadhan, na tutakuwa tunazungumzia zaidi ya mahitaji ama yale ambayo utakuwa unaona yakibadilika katika mandhari ambayo iko na misikiti. Kwa hiyo wewe kama mtazamaji usiokuwa muumini wa dini ya Kiislamu, usije ukashtuka ukisikia watu wanaomba msikitini usiku, manake kuna dua ambazo zitakuwa zinatolewa za moja kwa moja kwa waumini na Mola wao, na vile vile kabisa misikiti ikiwa inaombea taifa hili. Lakini tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu kuanza kuangazia kuchanganua swala zima la mada ya leo ambayo ni ndoa katika Uislamu na vile vile kabisa ndoa katika dini nyinginezo ambazo zinaweza kuwa zenye kuendelezwa hapa hapa nchini.